Kwa taarifa mbali na hayo ni kwamba wagonjwa wa macho katika kaunti ya Kajiado sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kufunguliwa kwa kliniki ya macho katika hospitali ya rufaa ya Kajiado. Kliniki hiyo ambayo imejengwa kupitia ufadhili wa serikali ya Kajiado kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali yanayoshughulikia magonjwa ya macho itatoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa ikiwemo upasuaji. Robert Masai na mengi zaidi.
Kwa mara nyingine tena hospitali ya rufaa ya Kajiado imepiga hatua kufuatia kuzinduliwa kwa kliniki ya macho katika hospitali hiyo. Mamia ya wagonjwa waliokuwa wakitegemea kaunti za Kiambu na Nairobi kutibiwa macho sasa wanaweza kupata huduma hizo kwenye kliniki hiyo karibu nao.
Our people will not go to other counties for such of eye service. We will be attended here in Kajiado. We are now also confident that a lot of other people in our country from various counties will come to Kajiado in search for such services.
For this project is one of its kind in CBM. It's the largest in CBM and again the largest in Kenya.
Na licha ya kuwepo kwa mashine za kutosha, suala la uhaba wa wataalamu wa kushughulikia wagonjwa wa macho lilijitokeza, changamoto ikitolewa kwa serikali ya Kajiado kuajiri wataalam zaidi ili kuhakikisha wakazi wananufaika kikamilifu na kliniki hiyo.
We need to look into recruitment of more workforce. We need 4 extra ophthalmologists who, if well and appropriately placed in the county, it would mean that the distances to where our population are accessing services is reduced.
The more underserved area is the eye care. We are going to give a lot of strength so that going to the future, even as we operationalize eye care services at our sub-county level, we will do it hand in hand with the human resource for health.
Pia ilibainika kuwa juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa macho wa trakoma zinaendelea kufaulu hapa Kajiado. Hata hivyo, idara ya afya imetakiwa kutoa hamasisho kwa wakazi hasa walioko mashinani kuhusu jinsi ya kudumisha usafi ili kuepuka magonjwa ya macho.
We will also work with the county in strengthening the inclusive education component in Ol Kajiado Primary School, so that those people who are born blind, like me, have an opportunity to attain education.
The same way we are keen on primary health care is the same way we are going to strengthen eye care services, not at the county referral hospital, but at least at the sub-county level.
There are many other eye diseases which may not require surgery or treatment from a hospital point of view, but they need attention at the community level. Primary health care is needed to address some of these things.
Kliniki hiyo ambayo imegharimu shilingi milioni 53 itatoa huduma zote za matibabu ya macho, wakazi wakihimizwa kukumbatia bima ya afya ili kupunguza mzigo wa gharama ya matibabu. Kajiado ikiwa miongoni mwa kaunti ambazo ina visa vingi vya ugonjwa wa macho, sasa wagonjwa hao wamepata afueni baada ya kliniki kuletwa karibu nao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.
Na kwingineko, wakulima katika kaunti ya Busia wametakiwa kujizatiti kupanda